Ya, mimi ningependa kutoa angalizo kwa waimbaji kwamba wawe na baba wa kiroho, yani wasiwe mtu wa kurukaruka kwamba hata hujui mchungaji wako ni yupi, ukiulizwa unasali kanisa gani unakuwa na kigugumizi. Naona watu hata wajui pa kukupata, unakuwa ni mtu wa kurukaruka huko na huku, hauna kanisa yani, hata wanafunzi wa Yesu walikuwa waendi wenyewe, walikuwa na Yesu ili kuwachunga. Kwa hiyo lazima mtu uwe na mchungaji ambaye anajulikana. Ukifika mahali ukiulizwa mchungaji wako ni nani, unasema bila kuwa na wasiwasi. Lakini kama unahama kanisa hili kesho lile lile, haujui hata mchungaji wako ni yupi. Kwa hiyo yani hiyo bila kulelewa kwenye uimbaji kweli ndio unakuta ndio hivyo, tunakuwa tunatunga nyimbo ambazo hazina nguvu. Unakuwa unatafuta tu kwamba upate viewers wengi, upate nani mashabiki wengi kwa sababu ya nyimbo za hivyo yani. Lakini ukiangalia, kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia kwamba yani wawe na baba wa kiroho, wasiwe watu wa kutangatanga kwamba ajui kwamba babake wa kiroho ni nani.
Amen. Asante sana, barikiwa sana Shedrack Robert, eh?
Amina. Sasa God make way spiritually na physically. Kwa hiyo itagusa pande zote mbili.
Amen. Asante sana.
Amen.